Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Mombasa basi kuna jamaa ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kulawiti mtoto wa miaka 12 ambao hiyo ni defilement case, na jamaa huyo ana miaka 46, na pia jamaa huyo anasemekana ni coach ambaye ana coach watoto na watu wazima, na inasemekana basi tarehe 14 mwezi wa 8 alilawiti mtoto huyo, na kesi hiyo imepelekwa mpaka Septemba ikaweze kusikizwa tena, lakini kesi hizi za ulawiti basi zimekuwa nyingi Mombasa. Ni miezi 2 tu iliyopita kulikuwa na kesi hiyo hapo hapo kotini Mombasa, na pia sasa hii basi tunaona kesi hiyo kesi zinazidi kuongezeka za kulawiti watoto wadogo ambao ni watoto wa kiume, mtu analala naye, na si jambo la kufurahisha kabisa. Naam, wacha tuangalie comment section za kesi hiyo ambayo ilikuwa posted pale upande wa TikTok. Wa kwanza ni anasema kuwa ni kama hawa watu wa pwani wote ni mashoga. Nasikia sifa za Coast vile zinaendelea kukua mbaya. Watu kidogo wanajaribu kuharibu sifa za pwani. Na mwingine anasema kwani mke wake hana, kuna tusi hapo mbele, kwani mke wake hana? Yes. Na mwingine basi anasema aibu sana walai, angekufa tu. Mwingine anasema haya wale wa I'm proud to be sijui. Oh, hiyo ni matusi. Sallallahu alaihi wasallam, mko wapi? Na hii nalo mtatetea. Yes, watu wanalaumu sana, watu wanaingiza dini ndani na haifai pia kuingiza dini. Wengine wanasema mwingine anasema Lamu pia kafanya hivyo, Lamu pia kafanya hivyo, kumaanisha jamaa alikuwa anaishi Lamu before kaja Mombasa ndio kaendeleza hivyo, manake ni story pia inasemekana alikuwa pande za Lamu. Mwingine anasema I have seen that football field at Fort Jesus. Yes, kesi ya jamaa huyo anasemekana anaishi pande za Fort Jesus. Yes, Fort Jesus. One thing I noticed is that wachezaji ni Waarabu, Wasomali na Wahindi tu. There were no local black boys in the pitch. Na mwingine anasema watu wa Mombasa wanapenda sana, wanapenda tusi sana, manake alilalwa nyuma then akaeka hilo tamko hapo mbele. Mwingine anasema walimu wa madrasa pia hufira watoto sana, na mwalimu wa madrasa pia usisahau, kuna kesi ambayo ilikuwa na inaendelea pande za Kisauni, kuna nyumba za watoto mayatima ambao kuna shughuli hiyo pia ilikuwa inafanyika ambao mpaka ikaja ikafungwa. Naam, urongo. Mwingine anasema urongo, amesingiziwa jamani, haiwezekani mtu mzima tena smart atashikaje mtoto na mimalaya kibao mpaka wa bure jamani, sio kali Kalili kila lisemwalo ni kweli, kotini wengine waelekea. Naam, anavyosema ni inaweza kuwa ni ukweli ama si ukweli, manake kuna kusingiziwa pia na pia kuna uwezekano wa kuwa ni ukweli. Mwingine anasema my dear Kenyan, please don't judge anyone until proven guilty by the courts. Yes. Mwingine anasema, mwingine amemjibu huyo mwenye amesema my dear Kenyans, please don't judge anyone until proven guilty by the courts. Halafu mwingine akamjibu hapo chini anasema I grew up in Kongowea playing football hapo ambapo sahi kuna ofisi ya Mohamed Ali. We know boys whom were his victim talking about huko 2006 to 2010 akakimbia Lamu for almost 10 years, kumaanisha ni huyo huyo jamaa mmoja years after kina mama kutaka kumpiga. Wa huyo mtu nafaa afungwe kama hayo ndo mambo yake ambayo anafanya kila mara. Mwingine anasema amefanya nini, anajibiwa hapo alikuwa akitembea juu ya bahari. Na mwingine anasema mwanzo madrasa ndio was yeah. Kagueni wana wenu kila siku waulizeni maswali kila wakirudi nyumbani, mambo na madrasa. Naam. Mwingine anasema watu what is the meaning of defile, huyu ajui defilement nini. Mwingine anasema huyu kwao ni Lamu sio wa Mombasa. I know him, we know him. Huyu ni jamani wa Lamu, kumaanisha si wa Mombasa kabisa. Mwingine anasema huyu yuenda oh, haya tabia ya Mombasa. Mwingine anasema hivyo, Mombasa yote hii hamjamchoma. Mombasa yote hii hamjamchoma jamaa. Mtu anataka huyo mtenda hivyo basi akaweze kuchomwa. Message nyingi na kuomba tafadhali, kabla hujamaliza kutizama video hii, pale kwa comment section ukiweze kuweka comment yako kuhusiana na swala hili la ubakaji wa watoto wadogo hususan watoto wa kiume. Si jambo la sawa kabisa, na inafanyika sana Mombasa County Na si Mombasa tu peke yake, bali kwingine yanafanyika, na labda kuna wengine wananyamaza na wengine wanasema nchi zote tu, Kenya, Tanzania, Uganda, mambo kama haya yanafanyika. Tafadhali weka comment hapo chini na usisahau kusubscribe ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine.
Yukuza haho ama yula kisa jidu hala. Hala yupekisa kwa mtu pekula kanyata kusiba. Sa yimbu ba ma Machamya pira manundu ba. Yukuza haho ama yula kisa jidu hala. Hala yupekisa kwa mtu pekula kanyata kusiba. Sa yimbu ba ma Machamya pira manundu ba.
Iko sawa, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mama Zainab Abdi, mama wa watoto, mtetezi wa watoto, shangazi wa watoto, memba wa anti-LGBTQ. Leo tumesimama hapa tena kwa kilio kingine, hata hatujamaliza 2 months tangu tumetoka Lamu kwa the same issue ya watoto kulawitiwa na watu wazima. Same thing, same thing, same bond, different persons. Like seriously? What is going on? Kuna nini? Wanatakaje na watoto wetu jamani, na wajukuu wetu? Kwanza kabla sijafyoka kabisa, nataka nifyoke na judiciary. Wenzangu wamezungumza, lakini naona mimi nalibeba na uchungu sana, kwa sababu na hakika judiciary karibu wote ni wazazi wa kiume na wazazi wa kike. Mtu ameletwa na kesi ya ulawiti, tena kamlawiti mtoto wa kiume, 12 year old child, subhanallah. Alafu jaji anampatia bonde ya 500,000. Ameiba kuku huyo? Huyo ni mwizi wa kuku ama mbuzi? Ama amefanya kitendo ambacho huyo mtoto maisha yake, umri yake hata ikusahau. Nyinyi wote mko hapa ni wazazi. Hebu tu let's feel the boy. Let's feel the boy in our hearts. Let's feel the boy in our hearts. Yule mtoto atakuwa na maisha gani? Anaelekea wapi? In which society is this boy going to live happily, peacefully? Bila watu kumnyosha kidole kwa yule kabakwa, yule alibakwa. Ikiwa kuanzia Januari mpaka mwezi wa 8 tarehe 9 ndo mtoto amemwelezea mzazi wake, subhanallah, amemfanyia mangapi huyu mbwa, laanatullahi alaik. Tena mbali na kuwa yeye anafanya kwa makini yake, maana ako na mpaka antidote ya kujipaka kufanyia watoto. Huyo ni mtu ambaye amejipanga sawa sawa kuumiza watoto. Kama alivyotoka ndugu yangu hapa akasema hajui ni watoto wangapi, manake timu iko na watoto wengi. Ya Rabbi, twajua amefanyia wangapi wale wamenyamaza? Twajua amefanyia watoto wangapi mpaka Mwenyezi Mungu kuchoka na yeye ndo kumwadhirisha kwa huyu mtoto mwingine. Twajua amefanya watoto wangapi? How many times has he done? How many children has he molested? Jamani, judiciary inampa bonde 500,000. Lamu alimpa yule wa kaunti 500,000, akatoka na akasema yeye hajali anti-LGBTQ akija, kwa sababu yeye amesimamiwa na kaunti. Hiyo ni sheria? Na waulize, hiyo ni sheria? Atafanya mwingine, si wewe alimwona Lamu katolewa na 500,000, amefanya kufanya less than 2 months, amefanya kufanya.
Na wale wanaowachangia hizo 500,000 wanaotishwa nao majaji, so wachangie 500,000 waozeshe wanawake wengine kama hawatosheke na wake zao. Wanatafuta nini watoto, generation ya watoto ambao wako so innocent? Hawa laana wanatafutia nini watoto ya Rabbi? Kwa nini serikali isiweke kitengo maalum cha kukabiliana na hivi visa? Ama watupe sisi wenyewe anti LGBTQ tupambane na wao live.
Takbir! Allahu Akbar.
Tupambane nao, watupatie leseni, waseme anti LGBTQ kuanzia leo, mtu akipatikana amebaka na kuna sheria na imepatikana ni ukweli, deal with that idiot. Alafu hiyo kitu itaisha, hiyo kitu itaisha, hiyo kitu itaisha, hiyo kitu itaisha, na sisi hatutachoka kwa sababu judiciary inatuonea na inaonea watoto. Kama lenge kwako huyo jaji alotoa hiyo hukumu ya 500,000, hiyo bonde ya 500,000, ingekuwa ni mwanae ama mwana wa nduguye, angeitoa hiyo 500,000? Angeitoa, ange feel the pain, he could have carried the pain in him, asingelitoa. Lakini leo mimi nataka kuambia, mnaona hii kamati iko hapa, hawa watu wako hapa, hatutasimama, hatutachoka. We are not going to give up, we are not going to give up. Tutaenda, tutaandaa maandamano ya hii kesi, na kuna kesi nyingine iko Kisauni ya mtoto kabakwa hivyo hivyo, mtoto mdogo wa miaka 8, babake ameenda kotini, amemshtaki huyo jamaa, jamaa kuchukuliwa na polisi, imekuwa ni zaazaa vuta nkuvute kwa sababu ana pesa. Ameenda kotini mpaka anamthreaten huyo mzee, anamwambia hakuna kitu utanifanya kwa sababu mimi niko na pesa, wewe huna. My friend, kuna mahali kuna hukumu ndogo iko ambayo ikisimama itasikika. Tutaifuatilia hiyo kesi pia na kesi nyingine yoyote. Hata kuna kesi nyingine ya mwalimu wa madrasa hapa hapa Old Town, tutaifuata. Wacha tuambie, let them be ready to face us. Tutasimama kotini na nyinyi media, na tutaona kama sheria itafuatwa ama itafuatwa. Tutaona haki itapatikana ama haitapatikana. Kwani wachawi wao wameambia tafuta watoto wadogo wadogo lawiti ndio wapate utajiri? Is that a cult or what? If it's a cult, we are going to mend it. Tutaivunja, tutavunja, hatutachoka. Tutaenda, tutapanga maandamano na tutaenda kwa streets mpaka serikali tusikie, mpaka judiciary tusikie, mpaka mwananchi atusikie. We are not going to stop. We are not going to stop. Hii hatuta, we are not going to stop. As a movement we are not going to stop mpaka haki ya watoto ipatikane. And that is the truth. Huo ndo kweli. Huo ndo kweli. Na kama kusema ukweli ni dhambi, they can come after us. Lakini hatutakubali. Huyo jamaa is just here roaming around Old Town. Yule mtoto, wazazi wake, familia yake wako vipi? As we speak now, wako vipi? Yule mtoto wa Kisauni mpaka skuli imemkataa, mpaka skuli imemkataa. Hata babake anaogopa toka nje because kila mtu anamwolota. Yule ndio yule kafanywa, yule ndio yule kafanywa, yule ndio yule kafanywa. Mnafikiria ni maisha mzuri kwa mtoto? That is not fair. Now we are not going to stop. Wallahi alazim, hatuta stop. This is just the beginning. The end is yet to come. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.